Hiyo tunaamini kwamba kwa tamko hili la Mheshimiwa Rais sasa ambalo limetaka vyombo husika vikae chini, vitafakari, vione namna ya kubadilisha sheria, walau sasa watu wasikae miaka mitano, mitatu wanasubiri tu kesi zao zichunguzwe. Na hii imekuwa kwa sababu nafahamu mashehe wamekaa karibu miaka 9. Wako mawakili wengine mpaka leo wana miaka 4 5 wako ndani. Watanzania wengi sasa hivi wengine wanafika miaka 8, 7, 6 wako ndani. Uchunguzi tu unaendelea. Kwa sasa ili tuweze kuondokana na tatizo hili, na sisi tumekuwa tukisema kwamba kauli ya rais kwamba watu watende haki haitoshi bila kwenda chini kubadilisha sheria. Inatakiwa tubadilishe sheria zetu zinazosimamia makosa ya jinai ili ziweke kikomo za kufanya uchunguzi. Kwa mfano, ukimkamata mtu leo, sheria inatakiwa iseme ndani ya miezi 6 uwe umemaliza uchunguzi. Kama ni kosa ambalo halina dhamana, uwe umemaliza uchunguzi na uwe umempeleka mahakamani kwenye mahakama ambazo ni stahiki na kesi yake iwe imemalizwa ndani ya mwaka mmoja. Sasa tukiweka vikomo vya namna hiyo, lazima watu watafanya kazi polisi kwa mujibu wa sheria. Lakini pia tutoe dhamana kwa makosa mengi, kwa sababu kumweka mtu kule ndani kwa makosa ambayo pengine angeweza kudhaminiwa kupata dhamana, alafu bado unachukua muda mrefu kufikisha shauri lake katika mahakama husika, maana yake ni kukiuka haki za yule mfungwa, uhuru wa ule mtuhumiwa. Kwa sababu mtu anapotuhumiwa haimaanishi kwamba amefanya kosa. Sasa umeshakaa na mtu miaka 5, 10, alafu unakuja kumkuta hana hatia, umeshamweka ndani miaka 5 yote 10. Mwisho wa siku unakuwa umekiuka haki zake za kikatiba, kwa sababu katiba inasema watu wasitendewe kama watuhumiwa, wasitendewe kama wakosaji mpaka pale mahakama itakapojiridhisha kwamba pasipo shaka kwamba wamefanya makosa fulani. Sasa kitendo cha kukaa na mtu miaka 5 mpaka 9 magereza, maana yake ule mshamtendea kama mkosaji, kwa sababu miaka yote hiyo tayari hata kuna vifungo vingine mtu anaweza kuja kukaa amekaa miaka 9 alafu kifungo chake kaja kuwa ni mwaka mmoja. Unamlipaje hiyo miaka yake yote 9 aliyokuwa kule na magereza kama mahabusu? Kwa hiyo ombi letu ni kwamba sasa vyombo vinavyohusika vimeshamsikia Mheshimiwa Rais kwamba ameshaagiza kwamba sheria zibadilishwe. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba kwenye bunge lijalo tutaona mabadiliko ya sheria mbalimbali zinazosimamia makosa ya jinai. Kwanza yakipunguza makosa yasiyokuwa na dhamana na kubakiza yale makosa makubwa makubwa tu, kama mfano kama mauaji, lakini makosa yote madogo madogo yakapewa dhamana na mahakama ndio ikaachiwa mamlaka ya kuamuru kwamba kesi gani, mtu gani apewe dhamana na nani asipewe dhamana kulingana na kesi husika kama ilivyo Kenya. Lakini tunategemea sasa kuanzia sasa kwa muda huu toka Mheshimiwa Rais amezungumza, wale watu wote ambao wamekaa muda mrefu huko ndani miaka mingi, aidha kesi zao zitakuwa zitapitiwa upya, au kuanzia sasa hivi tuanze kuona wanapelekwa katika mahakama husika ili makesi zao zianze kusikilizwa. Kama wana hatia basi waweze kuhukumiwa. Lakini sasa issue inakuja kwamba kwa mtu aliyekaa kwa mfano kama wale mashehe na miaka 6 na zaidi ya 10, huyo mtu umemkuta baadaye hana hatia au umefuta kesi yake, unawezaje kumrudisha katika hali aliyokuwa nayo? Kwa mfano mtu alikuwa anafanya biashara, alikuwa na familia, alikuwa anafanya nini, umemkaa naye miaka 5 6, akirudi kule ni kama vile anaanza upya. Kwa hiyo sheria pia ziweke utaratibu wa kwamba mtu akipotezewa muda wake mwingi alafu baadaye akakutikana hana hatia, basi kuweka utaratibu wa ule mtu kupata tunaweza tukasema nini kwa Kiswahili, fidia. Pate fidia. Umekaa miaka yako yote, ulikuwa unafanya kazi, ulikuwa unafanya nini, ulikuwa unafanya biashara, huwezi kufanya, lakini baadaye umekutikana kwamba ulikamatwa kimakosa, basi fidia ziwepo kwa watu ambao wamekaa muda wote huo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.